Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language na leo tunaingia katika topic nyingine ambayo ni ya functions, baada ya kuweza kukamilisha ile ya repetition structure na kuweza kujifunza kuhusiana na loops. So ni muda wa kuendelea mbele na tutaanza katika hii topic mpya ambayo ni ya function na kuona function ni kitu gani katika programming language ya Python. So function ni group la statement fulani ambalo linapatikana katika program kwa ajili ya kuweza kufanya kitu fulani. Kote huko tulipokuwa tunajifunza, tulikuwa tunafanya mifano midogo midogo kwa kuweza kutengeneza program ambayo itakuwa inafanya jambo fulani. Ila sasa katika application, katika maisha yetu ya uhalisia, program tunazotumia huwa ni kubwa na zenye mambo mengi sana. So unakuta program zilizo nyingi huwa zina perform task fulani ambayo ni kubwa sana hadi kuweza kupelekea kuvunja vunja na kupata task ndogo ndogo ndani yake. Kwa sababu hii sasa programmers huwa mara nyingi wanavunja vunja program na kupata vipande vipande vidogo ambavyo wataweza kuvidhibiti kwa urahisi na kuweza kufuatilia ile programu yao kama inafanya kazi vizuri kwa urahisi zaidi. Na ndiyo hiyo ambayo inajulikana kama ni functions. So function is a group of statements that exists within a program for the purpose of performing a specific task. Ni kikundi cha statement fulani ambacho kinapatikana katika program tunazozitengeneza hizi mimi na wewe kwa malengo ya kuweza kufanya task fulani. Hiyo ndiyo functions kwa ufupi kabisa. Sasa badala ya kuandika large program, program kubwa kwa kuweza kuweka long sequence ya statement sehemu moja, basi tutaweza kuiandika ikiwa katika function mbalimbali ndogo ndogo, na kila moja itakuwa ikifanya kazi maalum kati ya hizo kazi programu hiyo inapaswa kufanya. Na hizo function ndogo ndogo zinakwenda kufanya kazi katika mpangilio ambao utakwenda kukamilisha ile task yote kwa ujumla ambayo hiyo program ndio lengo lake kubwa kutengenezwa. Na njia hii muda mwingine huitwa kama divide and conquer, kwa sababu ile task kubwa huweza kugawanywa katika task ndogo ndogo ambazo ni rahisi kuweza kufanyika. Program ambazo zimeandikwa kwa kila task kuweza kuwekwa katika function yake huitwa kama modularized program. So hiyo ndo function kwa maelezo mafupi. Kwa hiyo tayari nadhani umeona nini maana ya function na function haswa inaenda kufanya kitu gani. Kwa mfano ukiangalia hii picha hapa, hapa tuna statement nyingi, long sequence of statement kama unavyoona. Alafu huku kuna hizi statement zimegawanywa gawanywa katika function ndogo ndogo. Sasa hiyo ndo function inachokwenda kufanya. Tutaenda kuona katika video zinazofuata jinsi gani ya kutengeneza hizo function, mifano ya program ambazo zimekusanya hiyo function, function nyingine ambazo tayari tulikwisha zitumia huko katika video zilizopita, lakini pengine tulikuwa hatufahamu kama hizi nazo ni function, tutakwenda kuziona, na mambo mengi ambayo yanahusiana na function katika programming, basi tutaenda kujifunza katika video ambazo zinafuata. Leo sina la ziada, tuishie hapa, just kupeana tu utangulizi na kuambizana kuwa function ni kitu gani ambacho tutakwenda kujifunza sasa kuanzia video hii na kuendelea hapo. Na tukutane wakati mwingine. Like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu ili kuweza kuendelea kujifunza pamoja na sisi, na vile vile share na wengine nao wapate kuja kujoin pamoja nasi kuweza kujifunza programming language ya Python. Kama una maoni yoyote, kuna sehemu ya comment hapo chini, unaweza kuandika comment yako na nikaweza kukujibu muda huo huo ambao nitaweza kufanikiwa kuona hiyo comment ambayo umeiweka. Asante sana, tukutane wakati mwingine.